Je, wajua kama hadi sasa hivi Ligi Kuu Tanzania Bara ni Yanga na Mashujaa pekee ndio hawajaruhusu nyavu zao kutikiswa hata mara moja? Kiufupi, kwenye goli za kufungwa kuna sufuri. Hizi ndizo timu mbili pekee zenye clean sheets tatu kwenye mechi tatu za kwanza walizocheza. Je, wajua kama hadi sasa Yanga ndiyo timu pekee iliyofunga magoli mengi zaidi?
Goli 11.
Amejikusanyia alama 9 na yuko katika nafasi ya kwanza. Yanga ndiyo timu inayoongoza kwa mashuti ya kulenga lango. Katika mechi tatu imepiga mashuti 27 ikifuatiwa na Simba yenye mashuti 25. Pira Gamondi linaonekana kulipa kwa muda mfupi kwenye ligi. Licha ya kugawa dozi ya 5-5, Yanga imeenda kugawa kipigo cha goli 2-0 ugenini nchini Rwanda, klabu bingwa Afrika dhidi ya El Merreikh. Timu inaonekana kuwa na uhakika wa matokeo kwa kila mechi, lakini pia hata mpira wanaocheza unavutia kuutazama. Je, nini siri ya haya yote? Leo nakuletea wachezaji watano ambao ndio siri ya kimbinu na mafanikio ya Yanga ya Gamondi. Hawa ndio wachezaji bora zaidi kwa viwango na kimbinu. Relax, kupitia uchambuzi huu utajua kwa nini mchezaji fulani anatajwa kuwa ni muhimu kwenye kikosi. Nitakwambia mbinu za Gamondi ziko mabegani mwa wachezaji gani. Hii ni Top 5. Kama ni mgeni hapa, kiko nakosa vitu vingi, ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Tusapoti leo katika ununuzi wa vifaa ili madini bora kama haya yazidi kukushukia karibu yako, tena yakiwa katika ubora wa hali ya juu. Shoutouts nyingi zimfikie mwamba mmoja hivi. Huyu jamaa ni Simba lialia, lakini cha ajabu ameamua kuudhamini uchambuzi wa Yanga. Anaitwa Hassan Junior. Huyu ni kutoka Kigamboni jijini kwa Mnyarukolo Albert Chalamila, Dar es Salaam. Hassan, wewe huna baya. Hongera kwa kuwajali watani zako. Na bila kupoteza muda, acha tuanze.
5. Yao Kouassi Attohoula.
Takwimu zinasema huyu ndiye beki bora zaidi wa kulia kwa sasa ndani ya ligi kuu. Chuma hiki hapa, usajili mpya wa Jangwani kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Ukimtoa Infil Mbombo wa Tabora United na Mohamed Hussein wa Simba, bila kumsahau Awesu Awesu wa KMC, Yao Kouassi anaongoza kwa pasi za mwisho akiwa nazo 2, huku cha ziada Mwamba ana goli 1. Dakika 270 katika mechi tatu zilimtosha kuonyesha kuwa yeye ni beki wa viwango vya kimataifa. Uwezo wake wa kuoverlap na kurudi kujilinda ni mkubwa kiasi cha kuwa na imani naye anapoanza katika mbavu ya kulia. Yao amepiga mashuti mawili langoni, amepiga cross tatu na kutengeneza nafasi ya wazi moja. Yao amegusa mpira mara 135, amepiga pasi muhimu tatu, amepiga pasi za mbele 41, mipira mirefu amepiga 8. Yao amefanikiwa kupiga vyenga mara 3, amerusha mipira mara 12, amepiga pasi 117 na sahihi ni pasi 103. Yao amepiga tackles 6, zote amefanikiwa. Ameingilia mchezo mara 5 na cha ajabu hata mipira ya hewani nayo yuko vizuri. Kakutana nao mara moja wa 50 kwa 50 na yeye ndiye aliyewin. Katika mechi hizo tatu amefanya madhambi mara 2 pekee. Hapo tu utaona ni jinsi gani yuko very smart. Ukiona Kibwana Shomari anasema kazini kwake kuna kazi, ujue kabisa ni utawala wa Yao Kouassi Attohoula katika mbavu ya kulia chini ya Miguel Gamondi. Hapa SoccerData tunaheshimu kazi yake, tunaheshimu takwimu zake, na hapa anakula namba 5.
4. Khalid Aucho.
Hapa inabidi niwe mwazi kidogo. Khalid Aucho ndiye mchezaji mwenye uhakika wa namba tangu ajiunge Yanga. Huyu jamaa kila msimu yeye ndiye huwa mchezaji tegemeo zaidi katika eneo lake. Unamjua mbadala wake pale kwa Gamondi ni Zawadi Mauya. Aucho ni bonge la mchezaji. Ubora wake upo kwenye sehemu kuu mbili. Kwanza ni utulivu akiwa na mpira. Huyu jamaa hupeleka kule anakotaka kwa kupiga pasi fupi fupi au ndefu. Pili, mwamba ni mgumu kweli kweli. Mtu chuma, mkigongana lazima uumie wewe. Sehemu ya kutumia nguvu anatumia nguvu, sehemu ya kujihami anajihami, sehemu ya kutumia akili anatumia akili. Haya sio kwa Yanga tu, hadi timu yake ya taifa. Chini ya Miguel Gamondi, Aucho ni injini iliyotumika katika mechi tatu za ligi kwa dakika 254. Aucho amegusa mpira mara 145, amepiga pasi 123, pasi 116 zilikuwa sahihi. Aucho amepiga pasi ndefu za kuswichi Mara 6, amepiga tackles 6 zote kwa mafanikio. Aucho ameingilia mchezo mara 15 na kufanya madhambi mara 4. Chini ya Miguel Gamondi, Aucho hutumika kama holding midfielder, huku juu yake akianza Pacome Zouzoua au Mudathir Yahya Abbas. Intelijensia yake katika kulitawala eneo lake ni kubwa kiasi kwamba sio mchezaji wa kujisahau au kusahau jukumu lake mama la kuwalinda mabeki wakati wasifikike kirahisi. Kiufundi, Aucho ni mpokea mipira wakati wa build up na mtawanya mipira kuelekea kanda mbalimbali za uwanja. Hapa dokta wa mpira anakula namba 4.
3. Steven Aziz Ki.
Aziz Ki wa msimu uliopita nikwambie tu kuwa sio wa msimu huu. Huyu wa Gamondi ni balaa lingine. Hadi sasa hivi kwenye ligi tayari ana goli 2 na asisti 1. Hizi ni takwimu alizozipata baada ya kucheza mechi 3 kwa dakika 247. Msimu huu umeanza vizuri sana kwa Azizi. Azizi kwa sasa ndiye namba 10 bora chini ya Gamondi. Ndiye mpiga free kicks zote za timu. Anaaminiwa kuanza na kocha amekubali staili yake ya uchezaji. Hadi sasa kwenye ligi Azizi amepiga jumla ya mashuti 6, matano yakilenga lango na moja likiwa nje ya lango. Aziz Ki ametengeneza nafasi 3 za wazi, amepiga cross 3, 2 ziliwafikia walengwa. Aziz Ki amegusa mpira mara 120, amepiga pasi 88, 63 zilikuwa sahihi. Aziz Ki amepiga pasi muhimu 7, huku pasi za mbele kusapoti shambulizi ni 21. Azizi amepiga mipira mirefu mara 5, huku pasi mpenyezo ni mara 1. Azizi amepiga vyenga mara 6, mara 5 alifanikiwa kumtambuka mpinzani. Aziz Ki katika majaribio ya kuupora mpira kutoka kwa mpinzani amefanya mara 8, mara 4 alifanikiwa na mara 4 alishindwa. Narudia tena, Aziz Ki wa msimu huu sio wa msimu uliopita. Spidi yake ya upachikaji magoli unaweza mpatia magoli zaidi ya 18 hadi mwisho wa msimu kama tu ataendelea kuwa na kiwango bora, lakini pia ataendelea kujiimarisha zaidi. Ubora na umuhimu wake katika kikosi cha Gamondi unampa nafasi ya kukaa namba 3 katika top 5 za SoccerData.
2. Maxi Mpia Nzengeli.
Kama shati lako limechomoka basi unaweza kulichomekea ili mambo yawe bam bam ninapomchambua Max Mpia Nzengeli kiufundi. Moja kati ya sajili zilizobezwa na pengine hazikutegemewa kuleta impact kubwa kama hivi basi ni wa huyu mkongomani kutoka Maniema Union ya Bwana Tango 4. Dakika 247 katika mechi 3 Maxi ameweka kambani goli 2 ligi kuu Tanzania bara. Hadi sasa Maxi amepiga mashuti 6, matatu yamelenga lango na matatu hayakulenga lango. Maxi ametengeneza nafasi moja ya wazi. Amepiga cross moja lakini pia amepiga kona moja. Nikikwambia Max ni chuma basi ujue na maanisha. Hadi sasa Maxi amegusa mpira mara 100. Kati ya hizo mara 74 amegusa akiwa katika ukanda wa mpinzani, huku miguso 26 alikuwa katika ukanda wake. Maxi amepiga jumla ya pasi 74 huku zilizo sahihi ni 65. Maxi amepora mipira mara 3, amepiga pasi ndefu moja, amepiga vyenga mara 2, pasi muhimu moja, bila kusahau pasi za mbele za kuunganisha shambulizi ni 16 huku zile za pembeni zikiwa 23. Maxi hatari chini ya Gamondi ni yule anayecheza kama mchezaji huru akitokea pembeni na katikati, lakini kwa jinsi anavyoonekana na takwimu zake zinaonyesha Maxi hupendelea zaidi akichezea katikati. Ufundi alionao mguuni na uwezo wa kunyumbulika bila kusahau tansi za ajabu zinamfanya kuwa mchezaji asiyetabirika. Muda wowote anaweza kukufunga. Max na Gamondi ni bam bam. Max kwa SoccerData anakula namba 2.
1. Mudathir Yahya Abbas.
Dakika 202 alizotumika katika mechi 3, Mudathir tayari ameweka goli 2. Huenda hushangai, lakini ukweli ni kwamba Mudathir ndiye mchezaji bora zaidi wa Yanga kwa sasa. Box to box kuwa na goli 2 katika mechi 3, unaona ni jinsi gani anajimudu kutimiza majukumu yake ya kiulinzi na kiushambuliaji. Kama umemtazama vizuri Mudathir, utabaini kuwa uwanjani hucheza pacha na Khalid Aucho, lakini yeye akitumika zaidi kama kiunganishi kati ya Viungo wa kati kina Maxi Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki, bila kumsahau kiungo wa chini kwa maana Khalid Aucho na mabeki wake katika ukanda wa chini. Uwezo wake wa kupiga pasi unambeba sana. Nguvu alizonazo kwenye mipira ya 50 kwa 50 zinambeba sana. Usije ukasahau huyu kimbinu Gamondi humtumia kufungua njia za wapinzani na hata kupata goli.
Kwa mfano,
katika mechi dhidi ya Namungo, Mudathir alianzia benchi, nafasi yake ikichukuliwa na Pacome Zouzoua. Muda alipoingia dakika ya 76 aliiwezesha timu yake kupata goli, hasa kwa kuongeza idadi ya namba ya wachezaji wa Yanga katika boksi la Namungo. Mpira ukiwa pembeni mwa uwanja, Mudathir hufanya mikimbio mingi kuingia kwenye boksi la mpinzani, na hii ndiyo siri ya goli dhidi ya Namungo. Binafsi naishia hapa, nichukue fursa hii kuwashukuru wote mnaoisapoti SoccerData kwa namna moja hata nyingine. Tusapoti katika ununuzi wa vifaa vya kisasa ili kuboresha uchambuzi unaoutazama hapa. Namba ni hizo hapo chini. Vifaa bora kwa uchambuzi bora. Hadi wakati mwingine, kwa heri.